Sababu hasa zingine zinazotajwa kwamba baadhi ya Waislamu kwa Waislamu kupishana, hali hii unadhani hasa ni nini hasa zaidi na hatima yake itakuwaje?
Kubishana ni jambo lipo kimaumbile, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye amewaumba katika hali kama hiyo, hivyo ndio alivyoumba. Unaona kwamba wanadamu haiwezekani kuwa na kauli moja na rai moja kwa kila jambo. Na pia mafunzo kwa mujibu wa tarehe inavyoonyesha ni kwamba masahaba wenyewe walikuwa wakiikhtilafiana katika kupokea ujumbe kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Neno lile lile, lakini tafsiri zinakuwa mbili tofauti. Mfano mzuri wanaotoa wanachuoni ni pale alipowaambia masahaba, la yusallianna ahadukum illa fi Bani Quraidha, asiswali mmoja wenu isipokuwa kwenye uwanja wa Bani Quraidha. Bani Quraidha walikuwa ni Waisraeli, lakini wakati akiwaambia al-asra, yani asiswali mmoja wenu alasiri ila kwenye uwanja wa Bani Quraidha. Wakati wanaondoka masahaba katikati kule wakakumbana na swala ya alasiri ikawaangukia njiani. Kukatokea sasa ufahamu mwili. Ufahamu wa kwanza, hii swala imewekewa wakati wake, kwa hiyo tuswalini. Ufahamu wa pili, Mtume katuambia lazima tukaswali kule Bani Quraidha. Maneno hayo hayo, lakini watu wame. Kwa hiyo hili lipo katika Uislamu, isipokuwa wanachuoni wanasema kuna ikhtilafu ambazo ni saighi zinakubalika na ikhtilafu ambazo hazikubaliki. Yaani ikhtilafu saighi zinazokubalika ni zile zinakubali jitihadi ya mwanachuoni kutokana na neno lenyewe limekuja vegi, yani haliko katika uelewa wa moja kwa moja. Kwa mfano swala zima la kumpiga bakora, mfano mzinifu, imetajwa katika Qur'ani, mzinifu ambaye wanachuoni wanafasiri ambaye hajaoa hajaolewa, azani wazani fajlidu minhum kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, yani kila mmoja katika hawa wazinifu wapigwe 100 bakora. Kwa hiyo hakuna tawili hapa, sijui 102 na 3, ni hizo hizo.
Sawa Shehe, kwa kumalizia, kuna jambo limekuwa likitushangaza, baadhi wanaswalia katika viwanja vya Usagara na baadhi katika viwanja vya Tangamano.
Kwa hiyo ni jambo lipo.
Hili na lenyewe likoje, na ikiwa wengine wanatarajia kufungua siku ya kesho?
Kuswali zaidi ya kiwanja kimoja katika miji mikubwa namna hii ni jambo linakubalika kisheria. Kinachokataliwa ni kujigawanya au kuacha kuswali pamoja kwa lengo la kutaka farka baina ya Waislamu. Hili ndio jambo baya. Kwa mfano kama sisi hapa tumeanza kuongezeka, tumekuwa wengi. Ndugu zetu Wakange wana sunna wamesema, maana shekhe, kwa kuchelea masafa na idadi ya watu bora tuswali Idi kule. Wanaswali. Lakini hawa wanaoswali kule Usagara hawakuwa na sababu hiyo, kwa sababu wakati wanaanza kuswali kiwanja kilikuwa bado kidogo hiki, yani kikubwa, kwa maana watu hawatoshelezi, hawaji wingi, lakini walikuwa na waenda kule kwa itikadi kwamba sisi si Waislamu wazuri, tumepinda, kwa hiyo haifai kuswali nyuma yetu. Ndio ikawa sababu. Sasa mambo haya ndio yanasababisha farka baina ya Waislamu, kwa sababu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, hata mtu akiwa ni mtu mwenye bid'a ambayo haikufurishi, tunaswali nyuma yao. Unaona, Tunaswali. Au mtu akiwa muovu tunaswali nyuma yake. Wanachuoni wanakubaliana kwamba ndevu ni wajibu kuzi walio wengi katika Ahlus Sunna, lakini tukisalishwa na imamu ambaye amenyoa ndevu tunaswali kama hatuna mahala pa kuswali la hapo.
Naam
Sasa kweli sisi tujaliwe ni watu wa bid'a kweli?
Shehe, nisikuchoshe.
Kwa nini? Naam.
Kwa kumalizia, moja ya juhudi ambazo unazozifanya kuhakikisha Uislamu unapiga hatua moja ama nyingine ni zipi hasa?
Kitu kikubwa ambacho tulikiona muda mrefu ni swala zima la elimu. Ukiangalia historia ya Waislamu nchi hii, dini ilianza mapema mno. Ni Waislamu ndio walioanza kujua kusoma na kuandika. Lakini yalipita yaliyopita, wakoloni walikuja na malengo yao, wakaweza kuwapa kipaumbele wasiokuwa Waislamu na kuwapa nguvu mamishonari kiasi cha kuweza kuwasaidia katika masala mazima ya kielimu. Ndio maana leo unaona Waislamu wako nyuma Kwa upande wa elimu za dunia, za mazingira, pamoja na elimu za akhera vile vile, kwa sababu elimu zilizokuwa zikitolewa hazikuwa sahihi ambazo zinaambatana na mafunzo ya Qur'an na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema waliotangulia, kwamba Uislamu uliokuja hapa ulichanganya mila za Kiafrika walizokuta nazo na mambo mengine ya uzushi mengi ambayo yametiwa humu ndani. Kwa hiyo ndio maana utakuta walipokuja watu wa Sunna wakaanza kuweka sawa, wakaona makosa yao Waislamu waliokuwa nayo. Kwa hiyo wakaanza kufungua nyanja za kielimu. Kwa upande wa madarisi tumefungua madarisi nyingi sana kuelimisha watu, na vile vile upande wa mashule, unaona isionekane kwamba hili shule ni jambo la makafiri. Kusoma fizikia, hisabati, sijui chemistry na nini, yote haya mambo ya tiba nini ni katika mambo yaliyokuruhusiwa katika Uislamu.
Sheikh Salim Abdurrahman.
Na kweli baada ya hapo tumeona mafanikio makubwa yameanza kuonekana.
Sasa
Tuna vijana wengi ambao hivi sasa alhamdulillah wanaielewa dini yao na wanajitambua kwa ujumla popote pale walipo.